Wakati napitia kitabu ambacho kimeandikwa mwaka 1980, kimeandikwa na bwana mmoja anaitwa Alan Frederick. Kile kitabu kilikuwa kimebeba title kubwa sana. Alisema kwamba "Everything Man Knows About Woman", kwamba mambo yote ambayo mwanaume anaweza akawa anayatambua kuhusu mwanamke. Sasa nilivyoona ile title nikasema ngoja niingie deep. Kwanza niliangalia ni watu wangapi ambao wamekisoma hiki kitabu, nikakuta watu zaidi ya milioni 10 wameisoma ile makala ya Alan Frederick. Nami nikasema ngoja nipitie. Nilivyofunua ile page ya title nikaenda kwenye content, nilikutana na content moja tu kwamba kitabu kina page 128. Sasa nikavutiwa kukisoma kile kitabu. Cha ajabu ni kwamba nilivyoanza kukisoma kile kitabu kuanzia peji namba 1 mpaka peji ya 128 sikupata kuona neno lolote lile ndani ya kile kitabu. Yaani palikuwa hapajaandikwa kitu chochote kile, pako plain, yani ni papers, ni papers 128. Sasa nikajiuliza maswali mengi, huyu mwandishi amewaza nini? Kwa nini aandike mambo yote ambayo mwanaume anaweza akawa anayatambua kuhusu mwanamke, halafu ndani asiandike kitu? Nilijiuliza maswali mengi sana, lakini nikapata majibu kwenye makala nyingine ambayo ilikuja kuelezea hicho kitabu cha Alan Frederick, Everything Man Knows About Woman. Nikaja kuipata hiyo makala. Aliandika hiyo makala alielezea kwa mifano, alitolea mfano kwamba, nakupa mfano halisia halafu utaniambia. Ni kwamba alisema unaweza ukawachukua wanaume 10 ukawa group sehemu moja, halafu ukamleta mwanamke mbele yao ukawauliza swali, mnamuonaje huyu mwanamke? Katika wale wanaume 10, analysis zinasema kwamba kuanzia wanaume watano na kuendelea, yani 5% ya lile kundi la wanaume watakwambia huyu mwanamke ni mzuri. Yani kuanzia watu watano, sita, saba mpaka tisa watakwambia huyu mwanamke ni mzuri. Tafasiri yake ni nini? Aliandika hiyo makala alisema kwamba wanaume wengi tuna share character. Yaani character ya mwanaume huyu utaikuta kwa mwanaume huyu, utaikuta kwa mwanaume huyu. Akaja kuwatofautisha wanaume kwa wanawake. Akarudia tena kwamba tuwachukue sasa wanawake 10 tuwa group, halafu tukamleta mwanaume mmoja mbele yao, tuwaulize huyu mwanaume mnamuonaje? Wale wanawake 10 kila mmoja atakuwa na mtazamo wake juu ya yule mwanaume. Tafasiri yake ni nini? Ni kwamba kila mwanamke ana mahitaji yake na ni ngumu kujua anataka nini mwanamke. Ukimleta mwanaume mbele yao, kuna mmoja atakwambia huyu wow, mwanaume mzuri, handsome. Lakini kuna mwingine atakwambia ah, mimi sijampenda. Alafu kuna mwingine atakuja sitaki hata kumuona. Kuna mwingine atakuja kwamba hii hilo pua, hii hilo jicho, lakini kuna mwingine hatosema chochote kile. Kwa hiyo utawakuta wale wanawake 10 kila mmoja ana majibu yake, wawili au watatu tu, yaani asilimia 10 au 20 ndio unaweza ukawakuta wana share character, ila wengine kila mmoja anakuwa na character yake, anakuwa na character yake. Kwa lugha nyepesi, nimekuja kugundua Alan Frederick alimaanisha kwamba hakuna chochote kile ambacho mwanaume anakitambua au anakielewa kuhusu mwanamke. Ndio maana aliweza kuandika kitabu kile kwamba Everything Man Knows About Woman, alafu peji zote 128 pakawa hapana kitu ambacho alipata kuandika. Kwa hiyo mimi nakushauri mwanaume mwenzangu, katika hatua zako zote unazopiga za kimaendeleo katika maisha, mshirikishe Mungu, lakini uelewe kabisa kwamba hakuna kitu utakuja kuelewa kwa mwanamke, kwa sababu huwezi ukajua mwanamke anataka nini. Maana kila mwanamke ana karakta yake, kila mwanamke ana karakta yake. Big up.